Kopa almaarufu zaidi kwa jina la Zuchu amejikuta anampa kavu kaka yake Diamond Platnumz, lakini pia official kabisa DJ wa kwake Diamond Platnumz. Hapa nakuzungumzia Romy Jones ambaye unamjua huwa ana vineno neno vyake hivi ambavyo hupenda kuvitilia mara kadhaa. Leo Zuchu kashia hizo picha zikiwa ni baadhi ya shoti za kwenye dance challenge ya Kwikwi, ngoma mpya kabisa ya Zuchu, ngoma ambayo ina trendi huko kwenye ma TikTok, kwenye platform mbalimbali. Najua wewe kama unafagilia mziki utakuwa unaijua hii ngoma na huenda umeshaibeng na kuifurahia. Sasa utaniambia kwa upande wako pia hii ngoma umeipokea pokea vipi? Maana huko kitaani inafurahiwa sana, japokuwa wapo ambao wanasema Zuchu kapoteza mvuto bana, ngoma yake kali zaidi kutoa kwa mara ya mwisho ilikuwa Sukari, hizi zingine bana anabahatisha tu. Hayo ni maoni ya watu, mimi sijaja kwa ajili ya hayo. Hapa kilichosogeza mimi ni kuzungumzia kile ambacho Zuchu kamwambia Romy Jones kwa alishare picha, halafu Romy akapita pale kwa comment section akiwa na neno la kusema kwenye kila kitu ambacho amepost. Kwa Zuchu akuweka caption na Romy alipopita akamwambia ndio shepu ndio huna mwaya. Alimwambia hivyo kwamba Zuchu hana shepu. Sasa lile jambo likamfika Zuchu na Zuchu akamjibu Romy kwa kumwambia Romy Jones na mdogo wako ndo anapenda hivyo kaka. Kamaliza kwa kucheka, anamwambia yani yeye anaona hana shape, lakini hivyo ndivyo Diamond Platnumz ambaye ni mdogo wake Romy Jones anaelewa zaidi. Kuna mwingine alisema hana tako, alafu akamwambia ukiwa nalo wewe inatosha kutuwakilisha. Anasema tako anapokuwa nalo yeye huyu ambaye alimwambia Zuchu hana tako inatosha kabisa kumwakilisha, maana yeye hawezi kujibadilisha kwa sababu bwana Simba Diamond Platnumz kamuelewa, kampenda Zuchu, kamthamini, kamtaka, kampenda vile ambavyo alivyo. Ndio maana pia watu wengi licha ya kumfungukia Zuchu na kudai ni mbaya, haendani na Diamond Platnumz, mara zote amekuwa akiwaambia watasubiri sana kwa yeye kuachana na bwana Simba, na imefika takriban mwaka mzima hali ikiwa bado ni ile ile, na Zuchu ndo anazidi kuwa wa moto kwake bwana Simba, huku pia akiwafanya watu wakose ya kusema kabisa, kwa sababu mara zote amewahakikishia kabisa Simba hawezi kuchoropoka kwenye mikono yake kizembezembe namna hiyo. Japokuwa zile ups and downs zilikuwepo hapa na pale, lakini pia haikuwa sababu ya wao kuachana mazima, na mara zote walifocus zaidi kwenye kuitafuta furaha yao. Of course Zuchu, Diamond Platnumz mwanzo alitaka haya mapenzi yao ya kujificha, lakini ilifika time ye mwenyewe bana uzalendo ukamshinda na akaanza kutangaza kwamba yupo kwenye mahusiano na Zuchu, na alianza rasmi siku ile ambayo alienda kufanya show na akafanya vizuri kinomanoma huko nje, lakini akasema huyo ni mume wake Zuchu ndo amefanya hiyo show kali kinomanoma. Pale ili trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaizungumzia sana, lakini haikuishia kuzungumziwa tu na watu. Juzi tu pia Diamond Platnumz mwenyewe alifunguka na kudai kwamba kwa hivi sasa anabeti kwenye Wasafi Bet, na anasema mikwanja yote atakayoipata kupitia huko basi tukae tukijua tu hiyo inamilikiwa na Zuchu. Na of course alizidisha mahaba pale alipomchukua Zuchu for a vacation, akaenda naye Ulaya huko, na hiyo ilitokea baada ya tetesi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz alikwenda zake kipande cha mambele huko akiwa na Aaliyah, alafu design fulani kama Zuchu akapanic hivi, akapata hasira, akadelete picha zote za Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akatangaza kuwa single again. Na nasikia alilianzisha varoma nzito sana, ndipo Diamond Platnumz ikabidi ajishushe na kuanza kumbembeleza mtoto wa Kizanzibari, akakubali kishingo upande, na so Diamond Platnumz baada ya kuyaona yale ikabidi abadilike kinomanoma na hakutaka tena kuendelea kumdisappoint Zuchu kwa sababu lile lingepelekea mengineyo mengi ambayo huenda yangeathiri tena mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Of course, kwa muda wote huu, wakati yote haya yakiendelea, Romy Jones amekuwa Tiatia neno sana kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Sometimes aseme wameachana, sometimes pia aseme Zuchu ana kibendi, tafrani tupu kuzidi kutuvuruga. Mara nyingi huongea kama utani, lakini pia maneno yake hupenya kinoma noma na watu huyazungumzia tena kwa namna tofauti tofauti, na wadau huo yamekuwa yakisababisha mistoria hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa Zuchu anakwambia anatamba naye, anapeta naye, kwa sababu hivyo alivyo ndivyo Diamond Platnumz anakufa, anazimika, anaoza. Diamond Platnumz ameshatembea bana na watu wenye mashepu ya kueleweka, akina Hamisa, akina Zari, akina Tanasha, warembo haswa, lakini ile tamu ambayo anaipata kwa Zuchu hakuwahi kuipata huko kote. So in the end alikuja kutulia kwa mtoto wa Kizanzibari ambaye chuchu hana, kalio hana, anakwambia yeye ana kiuno fulani hivi kidogodogo, kimwili kidogodogo, vichuchu fulani hivi ndio kwanza vinachomoza jua la asubuhi, vikalio vyenye simple simple, alafu na ule uvaaji wake crazy crazy hivi, amekuwa basi akizidi kumkosha bwana Simba. So sometimes watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimnanga Diamond Platnumz kwamba Zuchu anamharibu uvaaji wake design fulani kama unaanza kupoteza radha hivi, lakini hizo ndo style ambazo mwenyewe bwana Simba ametokea kuzifurahia. Kama umenoti toka amekuwa na Zuchu, Diamond Platnumz pia aliprefer kufuga ndevu. So kwa mwanzo ilionekana kama ajabu hivi, lakini as time goes on watu wamekwenda wanaizoea, na kwa sasa wanaona anapendeza kinoma noma bwana Simba kuwa na zile ndevu. Kwa dini ya Kiislamu ndevu pia ni suna kuzifuga. So Zuchu pia akamshauri Diamond Platnumz apate zile suna za Mtume kwa kufuga ndevu. Una lipi la kufunguka kwenye hii kapo? Una yapi ya kusema kwenye kauli ya Zuchu kwamba Diamond Platnumz kamwelewa vile alivyo? Niambie hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakwambia kabisa kwa haraka sana pale tu utakapotoa comment yako nitapita hapo niweze kuisikia comment yako. Lakini pia natumia fursa hii ambayo nimeipata kwa nadra kukukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unatakiwa kufahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo. Mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mie sina kabisa jambo lingine ambalo ningeweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.